Yes, uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Mlacha Media. Karibu tena tuweze kujuzana yale ambayo ameweza kujiri katika upande wa kimichezo hasa katika uga wa kitaifa, lakini pia bila kusahau katika uga wa kimataifa. Lakini jambo kubwa ambalo leo hii nimeweza kuandalia ni kuhusiana na klabu ya Manchester United na kocha wao mkuu Erik ten Hag, raia wa pale nchini Uholanzi. Na nini kinatokea kwa kocha huyo? Cha msingi tu kwa wewe ambaye unazidi kufuatilia Mlacha Media, kama hujasubscribe unaweza kusubscribe kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe. Moja kwa moja utakuwa umejiunga na familia ya Mlacha Media. Na jambo kubwa ni kuhusiana na kocha Erik ten Hag baada ya kuwa na mwendelezo mbovu kunako klabu ya Manchester United na basi yamekuwa yakitajwa mambo mbalimbali kuhusiana na kocha huyo baada ya kuendelea kupata mwendelezo mbovu wa matokeo klabuni hapo. Ifahamike kabisa Erik ten Hag mpaka hivi sasa kunako ligi kuu ya pale nchini Uingereza kwa maana ya EPL, English Premier League. Ten Hag ameweza kuiongoza Manchester United kupata ushindi wa mechi mbili pekee. Katika mechi ya kwanza walicheza dhidi ya Fulham na kuweza kuibuka na ushindi mwembamba wa bao 1-0. Lakini pia mechi nyingine ambayo waliweza kushinda ni mechi baina ya Southampton pamoja na Manchester United baada ya Manchester United kuweza kuibuka na ushindi mnono wa mabao 3-0. Lakini mechi nyingine ambayo iliweza kuchezwa ni mechi ambayo Manchester United waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 7-0, ambao mechi hiyo ilikuwa sio mechi ya ligi. Lakini swali kubwa ni je, Erik ten Hag ataendelea kusalia kunako viunga vya Manchester United ama Old Trafford mbali na mwendelezo mbovu ambao anaendelea kupata akiwa kama kiongozi wa klabu hiyo ya Manchester United. Lakini ifahamike kabisa kuna wachezaji wengi ambao wamekwisha kupita kunako klabu ya Manchester United, lakini pia kuna makocha wengi ambao wameweza kupita kunako klabu hiyo, na wengi wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti kuhusu kocha huyo Erik ten Hag, wengi wakisema kwamba kocha huyo basi timu hiyo amekwisha ishindwa. Ifahamike kabisa kocha huyo kila wachezaji ambao amewahitaji ameweza kuletewa. Kama msimu huu aliweza kuwahitaji striker kama Joshua Zirkzee na mchezaji huyo ameweza kununuliwa na mabosi hao wa Manchester United kwa maana ya Ineos. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye alikuwa amemhitaji ni Manuel Ugarte ambaye alikuwa anakipiga kunako klabu ya pale nchini Ufaransa, Paris Saint-Germain. Lakini mchezaji mwingine aliyemhitaji ni raia wa Morocco, huyu si mwingine ni Mazraoui, beki namba 2, beki mmoja mzuri kweli kweli, beki ya mali kwa maana beki ambayo anajua kukaba pamoja na kushambulia. Lakini mchezaji mwingine pia ambaye waliweza kusajiliwa na Manchester United kwa mapendekezo ya Erik ten Hag ni pamoja na Leny Yoro, lakini bila kumsahau mchezaji mwingine huyu ambaye pia anacheza kunako eneo la beki wakati, huyu si mwingine ni Matthijs de Ligt ambaye pia alikuwa anakipiga kunako klabu ya FC Bayern Munich ya pale nchini Ujerumani. Lakini swala kubwa ni kuhusiana na mwendelezo mbovu wa matokeo ambao unaendelea kunako klabu hiyo ya Manchester United. Mchezo ambao ulipigwa juzi kunako mashindano ya Europa League, walikuwa wanacheza dhidi ya FC Twente pale katika viunga vya Old Trafford, na Manchester United waliweza kulazimishwa sare ya kufungana bao 1-1. Lakini cha msingi tu kwa wewe ambaye unazidi kunifuatilia, unaweza ukasubscribe kama bado hujasubscribe, ili basi uweze kupata zile taarifa ambazo zitaendelea kujiri katika upande wa kimchezo, hasa katika upande wa kimataifa zaidi. Langu jina ni Innocent Mlacha, endelea kuifuatilia Mlacha Media basi ili uweze kupata taarifa za ndani kabisa kuhusiana na kocha huyo wa Manchester United Erik ten Hag. Mpaka hapo sina la ziada. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media.